Familia ya Martin Nzyuko, mmoja wa vijana wanne waliotekwa nyara katika eneo la Mlolongo mwezi mmoja uliopita, imeanzisha mipango ya mazishi. Haya yanajiri huku viongozi wa eneo la Ukambani wakizidi kulaani visa vya utekaji nyara na kuwalaumu mabalozi wa mataifa ya nje humu nchini kwa kunyamazia swala hili la ukiukaji wa haki za kibinadamu. Michael Mutinda anatueleza zaidi.
Huku familia na jamaa wakiendeleza mipango ya mazishi ya Martin Nzyuko, kuuawa kwake kumeiachia familia majonzi, huku akimtaja kama aliyekuwa mtulivu, wakishangaa nia na malengo ya waliomteka nyara na kisha kumuua kinyama, akiwaacha watoto watatu wakiwa mayatima.
Tulikuwa na yeye 13th hiyo ya December, KU graduation. After that tuliachana na yeye akaenda Mlolongo kufanya kazi na sisi tukarudi huku nyumbani. Tarehe 19 ndio tulipata hiyo report ya kwamba amepotea.
Tunakuwa tunamuitanga akakuja akatusaidia. Na hiyo kijana tangu nilisikia akisaliwa ni mama yake, si kusikia iko na shida. Tuliendelea na yeye tukaona ni kijana mzuri.
Familia ikiwa na maswali si haba jinsi alivyouawa na hali walivyopata mwili wake katika makafani ya City jijini Nairobi.
Lakini what is wondering us, tunaambiwa ako mochari na ako na hizo manguo, and we know that mtu akiwa mochari ako angi na manguo kama amekaa hiyo for this time.
Kupatikana kwa mwili wa Martin Nzyuko na ule wa Justus Mutuma, wawili kati ya vijana wanne waliotekwa nyara katika eneo la Mlolongo mwezi mmoja uliopita, kumeonekana kuweka msumari moto kwenye kidonda, serikali ikizidi kushutumiwa vikali kutokana na visa vya utekaji nyara na mauaji kuongezeka licha ya ahadi ya Rais William Ruto kuwa visa hivyo vingekomeshwa.
What is being committed in Kenya today is against international humanitarian law. It's against international law. Forced disappearance of persons, lawyers here can confirm, Mheshimiwa can confirm, is one of the crimes that can warrant one to be a candidate in International Criminal Court.
As a president alisimama akatuambia mambo ya abduction atakomesha. Badala ya kukomesha watu wanakufa. Hiyo ni haki kweli. Na tunasema tuko na serikali. Watu wetu kwa nini wanauliwa?
Viongozi hawa wakishangaa ni kwa nini mabalozi wa mataifa ya nje humu nchini wameendelea kubakia kimya licha ya visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu kuendelea kuongezeka.
Na mimi nataka kusema in the next 7 days mimi nitamobilize watu wangu wakaiti wote tuandamane kutoka Kilungu mpaka Nunguni, kwa sababu tukikosa kupewa haki na kuelezwa vile kilitendeka.
Diplomatic community in Kenya, why would you see and keep quiet of what is happening in this country? Kenya inatembea kila mahali inasema inaweka amani. Amani gani wakati mnaua watu ambao mnapaswa kuwashughulikia in terms of security?
Japo ni afueni kupatikana kwa mwili wa Martin Nzyuko, familia bado ina maswali mengi ambayo bado hayana majibu. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.